Hatimaye manager wa Diamond Platnumz Sallam SK amepona virusi vya corona, na hii ni baada ya kukaa siku kadhaa akiwa ametengwa na kupatiwa msaada kutoka kwa wataalamu wa afya. Sasa ameweza kushare mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka post ambayo inasomeka after 14 days got tested twice and both results came negative and now I'm out of isolation center, thanks to Allah, thanks to doctors, nurses and the government. Akimaanisha kwamba baada ya siku 14 nimeweza kupimwa mara mbili na matokeo yote yamekuja hasi, kwa maana kwamba hana hivyo virusi vya corona. Na hapa chini amemshukuru Mwenyezi Mungu, lakini akawashukuru madaktari pamoja na manesi, na mwishoni amemalizia kwa kuishukuru serikali. Lakini kwenye caption amekuja kuandika kwamba nimshukuru Allah na pia niwashukuru wote mlionitumia message, comments, DM na dua zenu, bila kuwasahau Temeke Isolation Center kwa kuwa bega kwa bega na mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa. Na shukrani zangu zingine ziende kwa madaktari bingwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, na pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa walikuwa hawana ubaguzi kutujulia hali na kutupa moyo pamoja na mahitaji tutakayo. Naomba niwape taarifa ndugu yenu, kijana wenu, nimechukuliwa vipimo mara mbili na nimekutwa negative na kwa sasa nipo huru, ila naomba tuendelee kujikinga na kufuata ushauri wa viongozi wetu na kuacha maelekezo ya utashi yasiyokuwa na uhakika. Allah is great. Na watu wengi wamepita hapa kucomment kwenye hii posti. Nimemwona Mbosso ameandika Allah Akbar. AY ameweka viemoji tu vya kushukuru kuonyesha kwamba hii ni good news. Lakini Romy Jons ameandika amin inshallah. Pamoja na mastaa wengine ambao wamekuja hapa kuweza kumkaribisha uraiani baada ya kutengwa huku akipewa msaada na wataalamu wa afya. Enos B ameandika God is good. Lakini wapo watu wengine mashabiki pamoja na mastaa vile vile. So hii ni habari njema kwamba Sallam SK ameweza kupona virusi vya corona. Unafahamu kuna uvumi mwingi sana ulianza kusambaa mitandaoni kipindi cha hivi katikati, na yeye mwenyewe uzuri aliweza kuja kuclear baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa ndivyo sivyo kuhusiana na afya yake. Lakini kwa sasa kama alivyosema ameweza kurejea ama kuruhusiwa kurudi uraiani na maisha mengine yaendelee, na amepimwa mara mbili yuko negative, yani hana tena virusi vya corona. So tuchukue fursa hii kuwapa pongezi Wizara ya Afya kwa kuendelea kuwasaidia ndugu zetu ambao wamekuwa wakikutwa na maambukizi ya kirusi hiki cha corona. Lakini hata wewe vile vile jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unajilinda wewe mwenyewe, lakini unamlinda rafiki yako, ndugu, jamaa, kwa kuhakikisha kwamba unafuata taratibu mbalimbali ambazo zimekuwa zikielekezwa na wataalamu wa kiafya ili kuweza kujikinga na maambukizi ya kirusi hiki, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono ama kuosha mikono yako na maji ambayo yanatiririka pamoja na sabuni, kutumia sanitizers, gloves, na unavyoenda sehemu yenye mikusanyiko basi jitahidi hata uvae maski, kwa sababu huwezi jua utakutana na nani ambaye pengine ana virusi hivyo na kwa bahati mbaya vikakupata na wewe. Lakini kingine, epuka mikusanyiko isiyokuwa na lazima. Kama una sababu ya kutoka, ni vizuri tukakaa nyumbani ili kujiepusha na janga hili. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.